Ya mabingwa wa kihistoria klabu ya Young Sports Club umeweza kufikia makubaliano na mhamasishaji wa klabu hiyo ya Young Sports Club Antonio Nugaz, na hii ndo barua ambayo imeweza kuandikwa na klabu hiyo ya Young Sports Club, lakini Antonio Nugaz ameweza kuandika maneno haya. Ngoja nikusomee barua ambayo imeweza kupostiwa na ni taarifa kwa umma kuhusu swala hili, na nukuu maneno ambayo yameweza kuandikwa hapa. Taarifa kwa umma. Uongozi wa klabu ya Young Sports Club unatoa shukrani za dhati kwa aliyekuwa mfanyakazi wake Juma Hatib Nugaz maarufu kama Antonio Nugaz kwa utumishi wake ndani ya klabu ya Young Sports Club katika kipindi cha miaka miwili. Ndugu Juma Nugaz amemaliza mkataba wake na wa utumishi katika klabu ya Young Sports Club, hivyo uongozi umeamua kutoongeza mkataba huo na kwamba unamshukuru sana kwa kazi yake na kumtakia kila laheri na mafanikio katika maisha na kazi zake nje ya klabu ya Yanga. Imetolewa hii leo. Tunaona kuwa baada ya barua hiyo Antonio Nugaz ameweza kuyaandika haya katika kurasa zake za mitandao ya kijamii, na nukuu Antonio Nugaz huyo: kwa udhati wa moyo wangu naomba niwashukuru kuanzia uongozi wote wa Yanga chini ya mwenyekiti wetu Dr. Mshindo Msolla na kaimu katibu mkuu mpya Senzo Mbasa Mazingiza, wafanyakazi wenzangu wote kwa upendo wenu kwa kipindi chote cha miaka miwili niliyoitumikia Young Sports Club kwa moyo mkunjufu na kujitoa kwangu. Mungu awabariki, awalinde na awape kila hitaji la nafsi zenu ili tuweze kuipeleka mbele brandi ya Yanga. Wanachama, wapenzi na washabiki wa klabu, nanyi mukue na mimi kwa moyo mmoja. Asante sana, nawapenda sana na nitaendelea kuwa nanyi. Tutaonana tena hivi karibuni insha Allah. Hayo ni maneno ya Antonio Nugaz baada ya kuweza kufikia makubaliano na uongozi huo wa klabu ya Young Sports Club kuweza kuto kuongeza tena mkataba, Young Sports Club kuto kumuongeza mkataba na kuendelea kuishikilia nafasi yake ya afisa mhamasishaji wa klabu hiyo ya Young Sports Club.